Sifatu rukui, sifa ya kurukuu. Yustahabu fi rukui, imependekezwa katika kurukuu, an ya'tamida biyadaihi, an ya'tamida biyadaihi ala rukubataihi, ategemeze mikono yake miwili juu ya magoti yake mawili. Yule ambaye anayerukuu, imependekezwa katika kurukuu awe ataitegemeza mikono yake miwili ala rukubataihi, juu ya magoti yake mawili. Wayufarrija aswabi'ahu, na vidole vyake viwe mbalimbali. Wakati unarukuu na hii mikono ikiwa juu ya magoti yako, vidole vyako vinatakiwa viwe vimefanya nini? Vimeachana, sio vimeshikana, viwe vimeachana. Wayufarrija aswabi'ahu, na ajaribu kutoa mianya katika vidole vyake. Wa an yujafa yadaihi an jambaihi, na aishikilie mikono yake miwili katika upande wa magoti yake mawili. Baada ya kuwa vidole umefanya nini? Umeviachia nafasi, vidole hivyo unakwenda unavipeleka, unavibana katika ubavu wa magoti yako mawili. Wayabsuta dhahrahu, na aunyooshe mgongo wake. Huu mgongo unatakiwa uwe umenyooka. Wa alla yarfaa ra'sahu, na asijaribu kukiinua kichwa chake, wala yunakisahu, wala kukizamisha kichwa chake. Naomba tuelewane hapa. Tunaporukuu, kile kichwa wakati wa kurukuu hakitakiwi kiwe kimesimama wala hakitakiwi kiwe kimelala, kinatakiwa kiwe katikati, baina ya kusimama na baina ya kufanya nini? Baina ya kulala. Tumeelewana ya jamaa? Kuna baadhi ya watu wanapokuwa wamerukuu, vichwa vyao huwa vimelala, vimekwenda chini kiasi cha kwamba anahitaji kama kwenda kusujudu. Haya ni makosa. Na vile vile hakitakiwi kile kichwa kiwe kimesimama. Haya ni makosa. Kile kichwa kinatakiwa kiwe baina ya kusimama na baina ya kulala, kiwe katikati. Sasa wakati umerukuu, kile kichwa chatakiwa kiwe katikati, kisisimame wala kisilale. Na mgongo ikiwa umefanya nini? Umenyooka. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarba'ati, haya ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fikihi manne: alhanafiyati walmalikiyati washafiiyati walhanabila. Wa huwa qawlu ta'ifatin min as-salaf, na hiyo pia ni kauli ya kundi kutokamana na watu wema waliotutangulia. Nenda kwenye kitabu Al-Awsatu libni al-Mundhir, kitabu nambari 3 kurasa 310. Nenda kwenye kitabu Al-Bahru Raiqi, kitabu nambari 1 ukurasa 333. Nenda kwenye kitabu Al-Fawakihu Dawani, kitabu nambari 1 ukurasa 464. Wa fi Kashafi al-Qina'i, kitabu nambari 1 ukurasa 346. Wa fil Mughni libni Qudama, kitabu nambari 1 ukurasa 359. Al-adillatu minas sunna. Tuangalie dalili kutokamana na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya kwanza, An Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume rehma na amani zimshukie yeye, Idha rakaa, pindi anaporukuu, lam yarfa ra'sahu, hasimamishi kichwa chake, walam yusawibuhu, na wala hakizamishi kichwa chake. Walakin baina dhalika, lakini ni baina ya hapo, kati ya kusimamisha na kati ya kuzamisha, maana yake kati kati, kile kichwa kiwe kipo hapo. Sijui kama mnanielewa nikisema kisiwe kimesimama na kisiwe kimezama. Shekhe, tuonyeshe mfano bwana. Wajua wakati mwingine unapotoa mifano watu wanafanya nini? Wanakuelewa. Aiwa, unaona kuna kusimamisha na kuna shekhe, si hatujamaliza shekhe, unakwenda wapi shekhe? Nataka tunaangalia yale makosa watu wanaporukuu, sawa? Kile kichwa kisisimamishwe. Hebu simamisha kichwa, unaona? Aya, zamisha kichwa. Haya ni makosa, tuelewana? Kiwe katikati baina ya kuzama na kuinuka. Tumeelewana vizuri? Pale ndio kichwa kinatakiwa kiwe kipo, sio mtu umesimamisha kichwa sijui waangalia nini huko mbele, na sijui umekizamisha kabisa sijui waangalia nini huko chini. Kinatakiwa kiwe katikati, kama anavyosema Mama Aisha radhiallahu anha, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, idha rakaa, pindi anaporukuu, lam yarfa ra'sahu, hainui kwa kukisimamisha kichwa chake, walam yusawibuhu, na wala hakizamishi, yani hakilalishi kichwa chake, walakin baina dhalik, lakini kipo baina ya kusimama na kulala, yani kipo katikati. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 498. Hadithi nambari 2, an Mus'ab ibn Sa'd ibn Waqqas, kutoka kwa Mus'ab mtoto wa Sa'd ibn Waqqas, qala, amesema sallaitu ila jambi abi, niliswali ubavuni mwa baba yangu, niliswali ubavuni mwa baba yangu. Na baba yake ni nani? Ni sahaba ya jamaa, tunamfahamu Saad. Sasa huyu ni mtoto wake anaitwa nani? Mus'ab. Anasema niliswali ubavuni mwa baba yangu. Qala sallaitu ila jambi abi, niliswali ubavuni mwa baba yangu. Fatabaktu baina kaffayya, fatabaktu baina kaffayya, anasema nikakusanya baina ya kiganja changu na tumbo langu la kiganja. Thumma wada'tuhuma, kisha nikaviweka viwili hivyo, baina fakhadhayya, baina ya mapaja yangu. Ya jamaa, kile kinachokusanywa na kuwekwa mahala panapostahili kuwekwa katika kurukuu ni nini? Ni hiki kiganja na tumbo la nini? La kiganja. Tuelewana vizuri eh? Sasa anasema ya kwamba fatabaktu baina kaffayya, nikakusanya baina ya kiganja changu na tumbo langu la kiganja. Thumma, kisha wada'tuhuma, nikaviweka vitu hivyo viwili, yani viganja vyangu na matumbo yake, baina fakhadhayya, baina ya mapaja yangu. Huyu ni mtoto sasa anaeleza, amerukuu lakini viganja vyake ameviweka kwenye nini? Kwenye mapaja, sio kwenye magoti. Fanahani abi, baba yangu akanikataza. Waqala, akasema kunna nafaaluhu, tulikuwa tukifanya hivyo. Anayesema sasa nani? Ni Saad. Tulikuwa tukifanya hivyo, yani enzi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fanuhina anhu, tukakatazwa wakati wa kurukuu kuweka viganja vyetu kwenye mapaja yetu. Wa umirna, na tukaamrishwa An nadaa aidina, tuweke mikono yetu ala rukabi, juu ya magoti. Na leo kuna watu katika kurukuu viganja vyao wanaviweka wapi? Wanaviweka kwenye mapaja. Yaani mtu amerukuu lakini mikono ameiweka kwenye nini? Haya ni makosa. Huyu ni mtoto wa sahaba, amelifanya hili mbele ya baba yake. Baba yake akamkataza, akamwambia hili la kuweka viganja kwenye mapaja tulikuwa tukilifanya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume akatukataza hili jambo, akatuamrisha tuweke mikono yetu katika magoti, katika magoti yetu. Tumeelewana ya jamaa? Na katika magoti pindi unapoweka hivi vidole viwe vimefanya nini? Viko mbali mbali, vimeachana. Kisha alafu uviweke kwenye nini? Kwenye magoti yako. Hadithi, tuelewana vizuri, inatufundisha ni kuweka juu ya nini? Magoti, sio juu ya mapaja. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 790.